Naam, tumaini langu mzima buheri wa afya, nikaribishe hivi sasa moja kwa moja katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Mara baada ya habari wikendi, tunakutana hapa katika ulingo huu kuangalia kile ambacho kimejiri katika sehemu mbalimbali kimichezo, iwe ni ndani ya Tanzania ama kwingineko huko nje ya mipaka ya Tanzania. Hisani kubwa ni ya maji ya kunywa ya Uhai kutoka Bakhresa Food Products Limited. Mimi ni Hashim Ibwe, nikukaribishe na nikusihi uendelee kusalia nasi mpaka pale ambako tutakuwa tukihitimisha makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Usiondoke. Naam, na tuanze sasa moja kwa moja kuangalia taarifa mbalimbali za kimichezo ndani ya Mshike Mshike Viwanjani, tukianzia na hapa nyumbani Tanzania. Klabu ya Azam FC imeliomba shirikisho la soka hapa nchini TFF kubadilisha tarehe ya mchezo wao wa kesho dhidi ya Njombe Mji ili kuipa timu hiyo muda wa kupumzika kutokana na kucheza mchezo wao jana dhidi ya timu ya Ruvu Shooting. Afisa habari wa klabu hiyo Jafari Idi Maganga amesema klabu imepeleka maombi rasmi kwenye shirikisho na kulikumbusha maagizo ya kikanuni ya FIFA kuhusu muda wa kitaalamu wa kupishana michezo miwili inayofuatana kwa timu moja.
Niseme tu kwamba tumeiandikia TFF barua pamoja na bodi ya ligi kuwaomba waweze kutusaidia kikanuni, kwa maana kwamba unapocheza mchezo mmoja kuja mchezo wa pili lazima ukae masaa 72, kwa maana kwamba baada ya mchezo ambao umecheza. Lakini kwa ratiba jinsi inavyoonyesha, inaonyesha tunacheza mchezo kesho katika uwanja wetu. Kwa hiyo tutakuwa tumepumzika kwa masaa 48. Kwa hiyo tumeomba kikanuni TFF iweze kutusaidia katika hili ili tuweze kupata ule muda wa kujiandaa kwa mchezo huo vizuri. Awali mchezo huo ulikuwa uchezwe Jumapili kama ilivyopangwa hivyo, lakini kama endapo kusingetokea tatizo katika mchezo wetu dhidi ya Ruvu ambapo mvua ilinyesha na tukashindwa kucheza, tukacheza siku ya pili yake. Kwa hiyo utakuta kabisa kwamba yale masaa ambayo timu inatakiwa kikanuni icheze yatakuwa yamepungua zaidi kutoka 72 mpaka 48. Kwa hiyo sisi kama Azam FC tunaamini TFF ni waelewa na wanazingatia kanuni. Kwa hiyo tumewaandikia ombi letu la kuomba mchezo huo tucheze ndani ya masaa 72 badala ndani ya masaa 48 kama ambapo ratiba inaonyesha kwamba tunacheza kesho.
Mshike Mshike Viwanjani ikamtafuta mkurugenzi wa mashindano ya TFF Ephraim August, lakini akasema watafutwe watu wa bodi ya ligi kwa sababu suala hilo liko chini yao. Alipotafutwa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura bado hakupatikana mpaka Mshike Mshike Viwanjani inaingia hewani. Wakati usiri ukitawala kuhusu tetesi za kusitishwa mkataba wa kocha mkuu wa klabu ya Mbao FC Etienne Ndayiragije, imebainika kuwa aliyewahi kuwa kocha msaidizi wa Taifa Stars Fulgence Novatus ndiye aliyekabidhiwa mikoba ya kocha huyo kutoka Burundi. Azam Sports imetembelea mazoezi ya timu hiyo inayojiandaa na mechi dhidi ya Majimaji ya Songea na kumkuta kocha Fulgence akisimamia mazoezi hayo licha ya kutoweka wazi makubaliano yoyote ya kilichompeleka Mbao FC, ila kilichompeleka Mbao FC ni kuinusuru klabu hiyo.
Sare ya bila kufungana dhidi ya Lipuli kwenye dimba la CCM Kirumba wastani wa juma moja lililopita ndiyo iliyobadili upepo wa amani ndani ya klabu ya Mbao.
Tumechoka, tupishe.
Uongozi uliahidi kushughulikia swala hili na hatimaye mchezo uliofuata dhidi ya Njombe Mji, Mbao walipata matokeo mazuri licha ya kocha mkuu Etienne Ndayiragije kukosekana kwenye benchi la ufundi. Jumapili hii Mbao wanashuka dimbani dhidi ya Majimaji ya Songea, lakini si kocha Etienne Ndayiragije wala msaidizi wake Ahmed Ali anayeonekana kwenye mazoezi, na badala yake aliyewahi kuwa kocha msaidizi wa Taifa Stars Fulgence Novatus ndiye aliyeshika usukani.
Timu wanaamini mchango wangu nikiuweka kwenye timu basi inaweza ikaleta matokeo chanya. Lakini niseme tu kwamba matarajio yangu na matarajio ya wao na matarajio ya sisi sote ni kuhakikisha kwamba tunainusuru timu ya Mbao isishuke daraja.
Tumeanza naye kazi tangu juzi. Tunashukuru Mungu, mambo yanaenda sawa. Muda wa kukaa ni yeye na mwenyekiti ndio anaweza kujibu.
Hakuna kiongozi anayethubutu kuzungumzia suala la kocha Etienne Ndayiragije, lakini kocha Fulgence Novatus amesema atakachokifanya ni kuinusuru timu kushuka daraja kwa kufuata mifumo ya mtangulizi wake.
Sikuja kutengua torati kutokana na muda na mazingira ya timu yalivyo. Wajibu wangu ni kurekebisha yale makosa madogo ambayo Yanafanyika na wachezaji ndani ya uwanja. Tushikamane, tupandishe morali juu ya timu yetu, tuendelee kufanya vizuri na hakika tutafanikiwa.
Hatua hii ya mabadiliko ya walimu inaonekana kutowashtua wachezaji.
Kikubwa zaidi sio mabadiliko, kikubwa zaidi ni kuhakikisha timu tumeibakiza kwenye ligi kuu na kushinda mechi zetu ambazo zinabaki. Nafikiri hicho ndio kitakuwa kitu cha muhimu zaidi.
Juhudi za Azam Sports kumpata kocha Etienne Ndayiragije, msaidizi wake Ahmed Ali na mwenyekiti wa klabu hiyo Solenjash ili kutoa ufafanuzi wa sakata hili hazijazaa matunda licha ya kutafutwa mara kadhaa kwa simu zao za mkononi. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Shukrani sana Innocent Alois na taarifa hiyo kutoka Mwanza. Timu ya Kagera Sugar imeendelea na mazoezi yake leo asubuhi katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, ikiwa ni maandalizi ya kuelekea mechi yao dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo utakaopigwa Jumatatu ya Aprili 16 mwaka huu. Licha ya mvua kubwa kunyesha katika manispaa ya Bukoba, lakini Kagera Sugar wamelazimika kuendelea na mazoezi yao kama kawaida. Mara baada ya mazoezi, kocha mkuu wa Kagera Sugar Mecky Maxime amezungumzia maandalizi yao kuelekea mpambano huo.
Yote ni yote, huu mpira ni mapambano, unaona. Kwa hiyo ngoja tupambane Jumatatu, sababu sisi tunahitaji ushindi zaidi. Kwa hiyo ngoja tupambane Jumatatu. Mimi naamini vijana wangu wako vizuri, watapambana na tutaweza kupata pointi. Majeruhi wapo. Atupele aliumia mechi na nani na Prison, lakini wapo wachezaji wengine. Kuna wachezaji wengi tu, kuna wachezaji karibia 20 na kwa hiyo kama mmoja akiumia mwingine anachukua nafasi.
Kikosi cha timu ya Majimaji FC kimewasili salama jijini Mwanza, tayari kuvana na wenyeji wao Mbao FC kwenye mchezo utakaopigwa Jumapili hii katika dimba la CCM Kirumba jijini humo. Timu hiyo iliyofika mkoani humo ikitokea mkoani Shinyanga ambako iliibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Stand United. Kocha wake Habib Kondo na meneja Geoffrey Mvula wamesema wako tayari kukabiliana na Mbao na wanahakika kwamba wataivurumisha na kuhakikisha kwamba wanajinusuru kushuka daraja.
Kikosi kiko vizuri. Unajua tumewasili jana hapa kutokea Shinyanga na tulishajitayarisha kabisa kuona kwamba tunakuja kupambania pointi tatu kwa sababu position yetu sio nzuri katika ligi. Kwa hiyo tunalitambua hilo na wachezaji wanatambua, na tuko hapa kwa ajili ya kuona kwamba tunapata hizo pointi tatu.
Wapenzi wa Majimaji pamoja na mashabiki, sisi tunaomba waendelee kutupa sapoti ambayo wanatupa ili tuweze kufanya vizuri kwenye michezo iliyosalia na hatimaye kuibakisha timu. Kutokana na alama zetu zilivyokuwa chache, tunahitaji pointi 3 kila sehemu. Sasa niseme tu ni washukuru wachezaji, morali iko juu, lakini tumeungana kwa maana ya bodi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Tumeangalia hali yetu iko wapi, ndio maana tunasema sasa tunataka tupate alama hizo muhimu ili tuweze kubaki daraja.
Timu ya Majimaji inashuka dimbani ikiwa na alama 18 ikishika nafasi ya 15 na ikikanyaga Njombe Mji inayoburuza mkia kwa jumla ya alama 18 wakitofautiana pia kwa idadi jumla ya magoli. Mamlaka ya Bandari mkoani Mtwara imedhamiria kuirejesha ligi kuu timu ya Bandari FC iliyoshuka daraja mwaka 1991. Timu hiyo yenye maskani yake manispaa ya Mtwara Mikindani kwa sasa inashiriki ligi ya mkoa wa Mtwara, ambapo mamlaka ya Bandari imesema inaweka nguvu zote kuhakikisha timu hiyo inarejea katika utawala wake wa ligi kuu. Mohamed Mwaya kutoka kule mkoani Mtwara ametuandalia taarifa ifuatayo.
Nelson Mlali ni mkuu wa bandari ya Mtwara, anasema wameanza mikakati hiyo ili kuhakikisha timu yao inarejea katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kuleta ushindani katika mkoa wa Mtwara, ambapo anaamini ujio wao utaleta matumaini mapya.
Tumeshaanza kushiriki katika maeneo mbalimbali na tayari tunafanya vizuri sana. Kwa hiyo tumalize kwanza michezo hii ya Mei Mosi, alafu sasa tujipange ili tuweze kurudisha heshima izidi hata ile ya zamani. Kwa hiyo mkakati mmoja wapo ni hiyo kwamba tumeanza kushiriki katika michezo mbalimbali na tumefanya vizuri sana. Tutaweka utaratibu mzuri kabisa. Tuwe sasa hata na attendance katika ya mazoezi. Iwe ni sehemu tu ya kazi, isiwe ni hiari ya mfanya kazi, kwa sababu ni faida sio tu ya mwajiri lakini pia ya mfanyakazi binafsi pamoja na familia yake. Basi kwa hiyo tujumuike pamoja katika michezo mbalimbali. Tumeanza kupasha miili hapa, zoezi ambalo linahusisha michezo yote, lakini baada ya hapa tutaelekea katika mchezo mmoja mmoja.
Michezo kwa wafanyakazi ni wimbo ambao serikali imekuwa ukiimba. Hapa mamlaka ya bandari Mtwara wameanza kutumia fursa hiyo ambayo wanaimani itawaunganisha wafanyakazi hao.
Mazoezi ya pamoja inaleta afya sana kazini, kwa maana mnabadilishana mawazo, alafu mnasaidiana baadhi ya mazoezi. Ile peke yake nayo inaleta hali ya kazi.
Tumekutana wafanyakazi hapa pamoja kwa sababu muda mwingi tunakuwa tuko kila mtu ofisini kwake. Inakuwa sio rahisi kukutana kila wakati. Kama kwa mfano mimi pale ofisini kwangu Muda mwingi sana niko pale, sitoki kwenda popote na nini.
Kwa hiyo nawashauri watu wote kwenye rika zote wafanye mazoezi, lakini wenye umri mkubwa ni muhimu kupita maelezo.
Timu ya Bandari FC ilipanda daraja mnamo mwaka 1989 na baada ikadumu katika ligi kipindi cha miaka mitatu na badala yake kushuka daraja. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Taarifa hiyo moja kwa moja inatupeleka katika wasaa wa kulikidhi koo na maji ya kunywa hai kutoka Bakhresa Food Products Limited. Endelea kusalia nasi. Naam, tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Mashindano ya mbio za pikipiki maarufu kama Enduro yanatarajia kuanza kutimua vumbi hapo kesho. Kutoka mkoani Kilimanjaro, Captain El Capitano Michael Malue ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mashindano ya pikipiki yajulikana kama Enduro Vaso huku mkoa wa Kilimanjaro, katika mashamba haya ya Vaso yanataraji kutimua vumbi hapo kesho, lakini hali ya hewa huku ni vumbi. Barabara ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya mashindano hayo, kuna maji, kuna matope, ni kila aina ya ushindani. Kutakuwa na makundi mawili kama ilivyo kawaida ya Enduro, kutakuwa na wale wanaojiita expert, lakini vile vile kutakuwa na wale ambao wanacheza kama intermediate, yani wale wanaocheza kwenye ngumu na zile ngumu kumeza. Lakini kama unavyoweza kuwaona madereva wenyewe wakiwa wanafanya mazoezi, kwa maana kwamba baada ya kuangalia zile njia, mazoezi yao unaona kabisa tayari wameshaloa matope. Aliyekutangulia mbele, basi wewe uliyekuwa nyuma unakuwa na kazi ziada kuhakikisha kwamba upati lile tope ili uweze kuangalia njia vizuri. Tupate nafasi pia ya kuwasikiliza na wao wanasemaje.
Mashindano ni mashindano tu, mbona ni fanani kwa wote. Si wengi alipita ile river kubwa, kwa sababu alihangaika kwenye ile daraja, aligopa. Ni daraja mbamba kabisa ya ubao, so ni kama wewe unguka tu, wewe unguka moja kwa moja kwenye maji. So wengi alihangaika kule.
Kwa kweli njia ya sasa hivi imebadilishwa na ni ngumu tofauti na mwaka jana. Ni ngumu kwa sababu kuna madimbwi mengi ya maji, kuna mito, barabara ina matope, kama kuna hivyo vigongo vikali, kuna majani, kwa hiyo ni ngumu kweli.
Basi hiyo ndio hali halisi ya mashindano haya ya Enduro. Enduro ni kifupi cha neno endurance. Ripoti kutoka katika viwanja mashamba haya ya Vaso huku Kibosho mkoani Kilimanjaro, naitwa Captain Mike Malue wa Azam Sports.
Naam, taarifa hiyo moja kwa moja inatupeleka kule mkoani Njombe. Wachezaji wa mpira wa netball mkoani Njombe wamesema kukosekana kwa chama cha mchezo huo ngazi ya mkoa kunazuia shauku ya kushiriki katika mashindano mbalimbali ya mchezo huo. Taarifa zaidi inakuja kwako na Emmanuel Kalemba.
Wachezaji hawa ambao bado hawajawa na chama rasmi cha mchezo huu, kwa madai kuwa mchakato unaendelea kukamilisha kukipata chama, wanazungumzia baadhi ya mambo yanayokwamisha maendeleo ya mchezo huu.
Hatuna viwanja kabisa yani. Kwa sababu tumeweza kucheza hapa. Mara ya kwanza tulikuwa tunachezea uwanja wa Sabasaba, lakini uwanja wa Sabasaba walijenga majukwaa kwa ajili ya ligi kuu. Kwa ule uwanja ni kama umemegwa. Kwa hiyo ikabidi tujiongeze kuja kutengeneza uwanja mwingine hapa kwa ajili ya netiball.
Hapa tunajiokota okota tu. Tunashindwa, hatuna chama. Kwa hiyo tunaomba viongozi kuwe na chama ili huu mchezo uweze kufanya ni uweze kukua. Uwe kama football. Kwa tuna chama cha nini cha football, sio kinaitwaje hata sielewi kwa kweli.
Kwa sasa wachezaji hawa wanajifua kwa ajili ya mashindano yaliyoandaliwa na jeshi la polisi yatakayofanyika siku chache zijazo. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Hashim Ibwe, nikushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka wakati huu ambako tunahitimisha makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, lakini nitoe shukrani za dhati kwa Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa ya Uhai. Mpaka wasaa mwingine na tukutane katika Mshike Mshike Viwanjani, nikutakie usiku uliokuwa mwema. Kwaheri.
Ni soka, burudani inaendelea.